Mtazamaji wa Rick Media, mbele yako ni moto mkubwa ambao umezuka katika kiwanda cha viroba na mifuko hapa Sinza Lego. Ni moto mkubwa ambao umeanza kuonekana majira ya saa 6, saa 5 kasoro kuelekea saa 6. Ni moto mkubwa sana ambao umezuka hapo na muda mrefu kama masaa mawili hivi toka umeanza kuonekana. Kama ulikuwepo maeneo ya kuanzia Mwenge, Lugalo na maeneo baadhi, utakuwa uliuona moshi huu. Basi ni moto huu mkubwa ambao umetokea hapa katika kiwanda cha viroba na mifuko Sinza Lego hapa. Jitihada za zimamoto pamoja na TANESCO wamefika mapema sana hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanauzuia moto huu, kukabiliana nao. Ulikuwa ni mkubwa sana mpaka sasa hivi unaenda unapungua. Zimamoto wametoka kwenda kuongeza maji na kurudi kuendelea na jitihada za kuuzima moto huu. Ni mkubwa sana. Mimi naitwa Lanka Ting na Director Mo yuko behind the camera kuhakikisha tunakusogezea matukio yote ambayo yatatokea hapa katika moto huu, huku ikisemekana kwamba chanzo kikubwa cha moto huu ni shoti ambayo imetokea kwenye moja ya jengo na ndio sababu kubwa ambayo imesababisha moto huu kuzuka katika kiwanda hichi cha viroba na mifuko hapa Sinza Lego.
Kwa majina naitwa Saidi Masudi Ramadhani, jina langu maarufu ananiita Kobo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ubungo National Housing. Kwenye mtaa wangu leo kumepatikana na changamoto ya moto. Huu moto umeungua katika kiwanda cha viroba kilichopo eneo la Kinesi Urafiki. Lakini tatizo chanzo bado hakijajulikana. Isipokuwa wamesema tu wameona moto unawaka kwenye viroba. Na mpaka hivi sasa watu wanaendelea kuzima zima moto, kuuzima ule moto takribani masaa mawili yanakwenda na nusu. Bado moto hujazimika na bado moto ni mkali sana.
Zimamoto hapa wamefika muda gani?
Zima moto amefika kama masaa mawili nyuma.
Okay.
Alifika mafaya mawili akazima, yakaishiwa maji akaondoka. Kwa hiyo amekuja tena mafaya mengine na tukaagiza mabulldozer ndio na yenyewe anakuja kwa ajili ya kuzima huo moto.
Jitihada unazionaje sasa kupambana na huu moto kwa upande wa TANESCO, lakini pia bana tumefika hapa tumekutana na TANESCO lakini pia zimamoto?
Jitihada ziko vizuri, tumeshirikiana vizuri na watu wa TANESCO, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto na serikali ya mtaa. Kwa tumeshirikiana vizuri mpaka hivi sasa naona tunaendelea vizuri. Tofauti na hapo kulikuwa kuna majanga makubwa.
Huu moshi nimeanza kuona kwenye majira ya kuanzia saa 6.
Ulikuwa maeneo gani?
Nilikuwa niko maeneo ya Mwenge, Coca-Cola kule, ile njia ya Coca-Cola kule. Kule ndo nimeuonea huu moshi. Lakini mpaka nimefika maeneo ya Sinza hapo nikaa sijapata tetesi zozote kwa watu ambao aidha wameona wamesema wenyewe wafahamu. Mimi naendesha bodaboda, kuna abiria nimemleta maeneo ya Urafiki hapo. Ndo nikaja nikakuta na huu moshi. Kumbe unawakia maeneo haya.
Okay.
Lakini kuna gari ya fire nimepishana nayo kama muda wa nusu saa hivi.
Imeshaingia tayari.
Imeshaingia ndani. Basi ndio hivyo, lakini kama wangeweza kuwahi kuanzia muda, kwa sababu kuna fire nyingine inapaki pale kwenye kiwanda cha Urafiki kile cha pale. Sasa sijajua kwa nini mpaka moshi umeweza kuendelea kuwa paka hivi kama nyinyi mnavyoona hivi.
Mimi naitwa Helena Mwange, ni mfanyakazi wa kiwanda hiki cha Henji. Tu muda wa kula saa 6 tumetoka nje kwenda kuchukua chakula, tumerudi ndani, tumekaa, tunaanza kula, tunaanza kuona yani kama moshi unatoka kwenye mabelo. Tukaanza kujiuliza moto nini, kutoka nje moto unapaa, yani unaruka juu, ndio tunaanza kutoka nje, moto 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 moto. Ndio wanatoka kule, watu wengine walikuwa bado nje wanakula, na kila mtu anakuja anaangalia, anaona kweli moto moto moto. Ndio meneja anapiga simu anaita fire.
Kwa amechukua muda gani kufika hapa?
Muda kama wa nusu saa, kwa sababu wangewahi kidogo tungeokoa vitu, lakini wamechelewa. Ndio maana vitu vingi sana vinaungua na vinazidi kuendelea kuungua.
Hiki ni kiwanda cha nini?
Kiwanda cha viroba.
Na mmiliki mwenyewe ni Mchina.
Mmiliki ni Mchina.
Okay.
Na kina muda gani?
Kina miaka mingi tu. Kina muda mrefu sana.
Na uko hapa kwa muda gani?
Mimi na miaka kama 20 hivi niko hapa.
Na hili tukio ndo la kwanza?
Hii ndio tukio la kwanza toka nianze kazi hapa.
Ingia, ingia kabisa.
Anka, nakuomba mwanangu, shuka hata benzisini tu na simu yako.